Kwanza unajisikiaje ukiona shabiki pia anakubali kazi yako?
Au wanajisikia vizuri sana sana, nafurahi na enjoy kabisa, yeah.
Mm. Mm. Okay, ilionekana kuna kipindi kama game ulikuwa kama umestop hivi. Sijajua nini kilitokea.
Ni mizunguko tu ya kimaisha, tunajua kama kimfano kama sisi tunaoanzaanza ambao hatujahiti ile kuwa wasanii wakubwa kabisa. Kwa hiyo kuna mizunguko mingine ya kimaisha inabidi uyarekebishe ili mambo yaende sawa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na mambo mengine, pilika pilika nyingine tu za kibiashara zangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ndio maana nikasimama, ila kwa sasa hivi niko sawa.
Okay, na miongoni mwa ngoma ambayo ilikuwa inapendwa sana, nakumbuka kipindi kile tunazunguka katika tour zile songo songo, wapi watu walikuwa nakupokea, ni ngoma ya Nimekuchora. Lakini kitu cha tofauti ni kwamba baadhi ya wadau kama wawili watatu hivi wamevutiwa sana na ngoma ya Funguka. Je, katika orodha ya ngoma zako ulizoziandika, unahisi ipi uliandika sana?
Kwa kifupi zote niliandika sana, niliandika, ila inategemea baadhi ya mashabiki ni kipi wanachokubali zaidi sana, ila kwa vyote niliandika vizuri.
Mm. Sio ile Funguka. Ehe. Eh?
Zote ziko vizuri, ila inategemea mashabiki ni ipi wanaikubali zaidi.
Yani tunajua, mimi pia nafahamu, mimi na wewe wote tunafanya game toka kitambo.
Ehe. Ehe. Yeah.
Nachosemea ni ngoma gani ambayo wewe uliandika, kwa sababu tunafahamu Raymer ametengeneza ngoma nyingi sana, lakini pia nakumbuka katika ile tour yetu tumeenda hadi kisiwa cha Songosongo, ilikuwa ni ngoma ya Nimekuchora ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Lakini pia tunazungumzia Funguka, Nimekuchora, na naamini ziko nyingine nyingi tu ambazo zilifanya hadi singeli.
Yeah.
Tunasema katika ngoma ambazo mwenyewe hata ukisikiliza ukiwa ghetto au ukiwa na washikaji, ni ngoma gani unasema yani wewe mwenyewe unasema hii kwanza inawabamba watu, lakini pia hata mimi niliandika. Hizo mbili.
Yaani hapo mimi naweza nikasema zote kwa sababu zote mimi mwenyewe ndio nimetunga.
Sio zote. Nimesema moja, ipe max moja kwamba hii bwana niliandika.
Na hisi itakuwa waliopenda sana mashabiki, itakuwa kali zaidi.
Nimekuchora.
Yeah.
Nimekuchora. Hebu tupe kidogo vionjo bwana.
Aha, ile shida. Kila siku nasema penzi lako ndo linanipaga raha, kwa wengine nakataa, hata kama wanionge gari na nyumba, ani sisi nakupenda, moyo wangu kwako shajifia, tena yuhoi mgonjwa, magongo napasa kutembelea. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Nimekuchora tatu mwilini mwangu, nimekuchora wendo unanimaliza.
Tatu. Hebu I say, ninachofurahia ni kwamba nikajua ulivyosimama game kwa muda mrefu ni kama sauti itakuwa imebadilika.
Hapana, hapana.
Na miongoni mwa tungo, kwanza unakumbuka lile tukio ambalo lile tukio la watu katika kwenda kusubiria katika ile boti inafika, alafu watu wanataka kukupokea hata kukubeba. Ile kwenye memory yako unaweza ukaizungumzieje katika tukio lile?
Kwa kweli ile siku nilienjoy sana, nilifurahi sana. Yaani unajua hadi kwamba ukienda sehemu afu ushabiki wakiwa wale wamekukubali mpaka kiasi kwamba wewe mwenyewe tu kwanza ulioenda unajisikia amani, wanayekupokea ni unafurahi. Na especially na mimi mwenyewe pia nilifurahi. Yaani nilifurahi sana kwa sababu shabiki walikuja kwa wingi, yaani wewe acha siwezi hata kuelezea kwa kweli, ila nilifurahi.
Okay, matukio kama yale yasha kutokea mara ngapi labda, na tukio lile kwako lina ukubwa gani?
Tukio kama lile ni kubwa, ila kuna mengine yapo, lakini ile ilikuwa ni too much kwa kweli.
Okay, rekodi ya Funguka imekuwa ikipokelewa vizuri sana ukanda huu wa kusini, hususan katika watu hadi kafikia stage wanasema tukutafute tuongee na wewe. Nini ambacho unaweza ukawaahidi sasa wale ambao pengine sasa hivi kama ulivyosema umerejea katika game?
Yeah.
Nini unaweza ukawaahidi katika ngoma zako ukiachana, kwa sababu tunafahamu Funguka, Nimekuchora ni ngoma za kitambo, lakini pia ziko ngoma mpya ambazo umeshare na sisi siku za karibuni. Unaweza ukawaambia utakuwepo mwendelezo wa kuachia ngoma au utakuwa unakaa kwa muda kidogo?
Mwendelezo utakuwepo wa kuachia ngoma, na ndio maana nilisema kwamba kuna kipindi ambacho nilisimama nilikuwa tu na mambo mengine binafsi, ila kwa sasa niko nimerudi kwenye game nzuri zaidi. Kwa hiyo haina shida, wao wakae mkawa tayari kusikiliza, yaani kila nitakachokitoa Yani wasife moyo, wawe tu na imani kwamba mimi nitakuwa nafanya vitu vizuri kwa ajili ya mashabiki zangu, kwa sababu nawapenda sana. Kwa hiyo sitamani kuangusha na sitawaangusha kwa kweli.
Okay, ulikuwa unafanya kazi na chini ya record label ya Ndenge Music.
Yeah.
Ni kama hamko sawa na Ndenge Music. Hebu tueleze vizuri hili ni kitu gani kinaendelea kati yako, sababu nilivyokuuliza umesema unafanya kazi peke yako sasa hivi. Hili lipoje?
Hamna, tuko sawa, ila tu ni vile tu, yani ni vile kwamba mimi nilikopo kwa muda nilikopo sipo, kwa hiyo nilikopo sijakuwepo, yeye alikuwa anaendelesha mambo yake yeye kama yeye mwenyewe, kwa kuwa mimi niliondoka zangu, ila nimerudi. Tuseme hatuna tofauti ambayo ilikuwa kubwa ya kusema kwamba kukosa kushirikiana, ila tu kwa kuwa yeye alikuwepo huku mimi nikaondoka, nilivyorudi nikasema tu ngoja mimi niendelee kwanza mimi mwenyewe kama mwenyewe, tuone itakuwaje.
Okay, lakini pia kuna wakati mnazungumza kwamba muendeleze project zinazofuata.
Huwa tunazungumza lakini hatujaitilia mkazo kihivyo, ila huwa tunazungumza lakini hatujaikia sana hivyo kusema kwamba itakuwa hivyo.
Lakini pia Ndenge Music itaendelea kusimamia kazi zako au hii imekaeje? Ni kwamba iweke sawa hivi tuifahamu vizuri, ni kwamba mnazungumza sawa, lakini pia ni kwamba Ndenge Music ndio ataendelea kusimamia project zako kila kitu au imekaeje? Maana kama hujafafanua vizuri.
Hamna, nitakuwa najijaribu kujiboost boost mwenyewe hivyo, kwa hiyo itakuwa hivyo.
Wanakupata vipi katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu huko tunaamini ndiko ambako artist pia mnatamani pia mashabiki wenu wa mkutane nao huko, mpige story. Wanakupata vipi wakiandika Instagram, TikTok na YouTube labda?
Yeah.
Instagram, TikTok wanakupata vipi?
Instagram, YouTube bado sijafungua, ila nina mpango wa kufungua YouTube. Ila Instagram bado sijanani, kwa hiyo bado tuseme bado sijazisambaza hivyo hizo nyimbo. Ndio kwanza naanza anza, kwa hiyo nitakapofanya video nini nini, nitakapofungua pia na YouTube, kwa hiyo watanikuta, wataniona, wataona kazi zangu, kwa hiyo iko hivyo.
Okay, na kwa kipindi ambacho ulikuwa kimya na sasa hivi ambapo umerudi, unahisi kurudi kwa sasa hivi kuna ugumu sana kuliko kipindi kile ambapo upepo ulikuwa mzuri au mambo yako sawa?
Mambo yapo, mambo sio magumu sana. Ya, mambo sio magumu sana. Nahisi mambo yatakuwa vizuri, ila ni kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu tu aendelee kunisimamia, mambo nahisi yatakuwa mazuri.
Okay, shukrani sana Raymer, lakini pia tunaamini hapa ni kama nyumbani kwa sababu tunafahamu safari yetu na kote ambako tumekuwa tukihangaikia game kuhakikisha kwamba linasonga. Neno lako sasa kwa mashabiki.
Mwambie nawapenda sana, tena sana zaidi ya sana.
Maliza basi nafunguka basi. Watu wasije wakasema Raymer ametengenezwa huyu.
Sawa, ile shida. Kila ndege ana mti wake, shetani na mbuyu wake, na mimi ndo shetani kwako, nipe chano nipambe. Kila ndege ana mti wake, shetani na mbuyu wake, na mimi ndo shetani kwako, nipe chano nipambe. Au nataka nikupe nini mimi? Au nataka nifanyeje mimi? Basi nieleze kama ushampata mwingine, nieleze usinifiche, nataka kweli nijue mie, moyo wangu usiusumbue, nimechoka na mateso yako mie, mapenzi ya utumwa sitaki mie, nimeshindwa kuishi na wewe, bora mimi nibaki mwenyewe. Funguka, usifanye nife kihoro, funguka, unaumiza wangu moyo.
Haya basi inatosha. Asante sana Raymer, tutakutafuta kwa time nyingine. Shukrani sana.
Asante sana, asante.
Haya.
Kila ndege na mti wake, shetani na mbuyu wake, na mimi ndo shetani kwako, nipe chano nipambe. Au nataka nikupe nini mimi? Au nataka nifanyeje mimi? Basi nieleze kama ushampata